Hapa ni Arusha na leo ni siku ya mwisho ya kumpumzisha kijana ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Laizer ambaye ana umri wa miaka 20 sasa hivi, na hii ni baada ya kudaiwa kuuawa na watu ambao hawajajulikana kwa kumchoma na visu wakati anatoka kanisani mara baada ya kuimba kwaya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa ndugu wa familia, wanadai kijana huyo alikuwa amefaulu kwenda chuo kikuu mara baada ya kupata division 1 ya pointi 7, na ilikuwa ana bahasha ambazo alikuwa amezipata kwa ajili ya kuombea mikopo. Ndipo ambapo vijana hao ambao hawajajulikana walimvamia na kuweza kusababisha tamati ya maisha yake hapa duniani. Kwa hiyo leo ndo siku ambayo amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele hapa kwenye kata hii ya Moivo wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa siku hii ya leo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Pale kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Kwenye kamera yuko Baraka.
Kwa majina naitwa James Laizer. Marehemu ni mtoto wa kakaangu. Nilipata taarifa za kifo chake siku ya Ijumaa saa 3 usiku. Nilipigiwa simu na ndugu yangu mwingine kwamba yule kijana marehemu Emmanuel amekutwa na mauti baada ya kuchomwa kisu maeneo ya barabara ya Philips ya Impala karibu na Grand Melia Hotel. Kwa ndo baada ya kupata taarifa hizo, ndugu akaenda pale wakakuta mwili na polisi walishafika, kwenda akapelekwa Mount Meru hospitali, lakini bahati mbaya alikuwa ameshafariki kwa sababu alibleed sana. Hata siku alipopoteza maisha alikuwa na bahasha yenye documents zake au karatasi za kuomba mkopo wa chuo kikuu kwa sababu alifaulu, alipata division 1, kwa hiyo ilikuwa anaenda chuo kikuu, lakini bahati mbaya ndio hivyo tena.
Alipata mkopo tayari?
Hapana, ndo alikuwa kwenye process ya kuapply mkopo.
Lakini ina taarifa zinadai kwamba kuna vijana wa bodaboda ndo walimzingira wakidai kwamba huenda alikuwa labda na fedha ndo akaamua kufanya hivyo. Hizi zikoje pia?
Sina uhakika kwamba waliohusika ni vijana wa bodaboda, lakini kwa maelezo ya wale ya polisi ni kwamba marehemu alikuwa anatembea upande wa kulia mwa barabara ukiwa unapandisha kutoka Impala, upande kuna miche ile ya maua, ndo alikutana na ndani na vijana pale, ndo akaanza vurugu pale, wamepambana pale, akachomwa kisu, damu zikaanza kumwagika pale. Kwa maelezo ya polisi walivyofuatilia, akaenda mpaka kimbia karibu na Grand Melia Hotel, akavuka barabara ng'ambo ya pili upande wa Mount Meru Hotel, akaangukia pale. Kwa baada ya kuzidiwa akakosa kukosa nguvu, ndo akawa amepoteza maisha. Lakini sidhani kama watu wa bodaboda ndo wanahusika, sina uhakika, ila walikuwa ndo watu wa kwanza kufika pale na kuwa wanamchukua video na nini, kama ambazo kuna video zimetapaka kwenye mitandao, ni watu wa bodaboda ndo walichukua, kwa sababu ndo walikuwa watu wa kwanza kufika pale.
Kwa majina yangu naitwa Boniface Barnabas Kimario, ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Arusha mjini. Huyu kijana tunamfahamu kwa muda na ni kiongozi kwenye baraza la vijana kata ya Sekei. Tumeshiriki naye kwenye uchaguzi uliopita wa 2020 akiwa kama coordinator wa mawakala wote wa kata ya Sekei. Lakini baada ya hapo alirudi shuleni kuendelea na masomo. Hivi juzi alivyorudi vile vile alikuja kwenye ofisi yangu tukaonana naye na akanipa taarifa ambazo ni nzuri za alama alizopata, na akaniambia kwamba amefanikiwa kwenda chuo. Na alifika kwa ofisini kwangu akiwa na bahasha ambaye aliniambia na apply mkopo. Lakini siku moja baada ya siku nilionana naye, majira ya usiku, nilipokea taarifa kwamba kijana huyu ameshambuliwa maeneo ya barabara ya Sabasaba Grand Melia na amejeruhiwa kwa kuchomwa kisu na umauti umemkuta. Kwa tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, na tokea siku hiyo sisi kama chama ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, tuko na viongozi wa mkoa hapa, tumeshirikiana na familia hii mpaka hivi leo tunavyokwenda kumpumzisha kijana wetu huyu. Lakini niseme tu kwamba huyu kijana alikuwa ni kijana mwenye mfano wa kuigwa, kwa sababu sisi katika chama Tulikuwa tunamtazama kwa jicho la tatu. Alikuwa na uwezo mkubwa, umri wake kama tulivyoona pale ni miaka 20, lakini alikuwa ni coordinator wa mawakala wote. Uwezo wake ulikuwa ni mkubwa na alikuwa ni imani kali ya chama. Kwa chama tulikuwa tunamtazama kwa jicho la tatu, lakini vile vile tumegundua kwamba kijana huyo alikuwa vile vile anawajibika vizuri katika jamii. Tumeona kanisa la Kijenge ambako ndio alikotoka kwa ajili ya maandalizi ya kwaya, kupiga vyombo, ndio mauti ukamkuta. Vile vile nao wako na familia hii kwenye msiba. Lakini vile vile kanisa la Chemchemni ambalo anahudumu. Kwa hiyo kijana huyu kwa historia yake iliyosomwa ni mtu ambaye amekaa na jamii vizuri, ni kijana mdogo lakini ana historia kubwa kuliko umri wake.
Mimi naitwa Reginald Masawe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Arusha. Kama ambavyo tu watu wote mmeona hapa jinsi msiba huu ulivyoleta simanzi kwa watu wengi. Kijana huyu alikuwa ni kijana mwenye upendo sana. Alikuwa ni kijana ambaye katika maisha yake ya kila siku alikuwa ni mtu mcheshi. Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana sana sana. Nafikiri picha hiyo na maisha yake yanaweza yakaelezewa kwa tukio mnaloliona hapa. Sote tumepokea msiba huu kwa masikitiko na huzuni kubwa, na tuko hapa kuungana na familia kusononeka, basi tukisherehekea maisha machache tulioishi naye hapa duniani.
Naitwa Emma Kimambo, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Arusha. Tumepokea taarifa hizi za kijana mwenzangu, kijana mwenzetu Emmanuel Laizer kwa masikitiko makubwa. Tumepoteza nguvu kazi ya taifa, tumepoteza nguvu kazi katika jamii, tumepoteza rafiki, tumepoteza mwanachama mwenzetu. Hatuna mengi ya kusema, lakini sifa zake, tabia yake ni njema na mnaiona. Hatuwezi kuongea sana, ila Mungu amempenda zaidi. Asante.
Naitwa Angelus Deogratias.
Marehemu unamfahamu vipi?
Marehemu namfahamu, ni rafiki yangu, tumejuana siku nyingi, tumefanya kazi pamoja. Yeah, tumefanya mambo mengi pamoja. Kwa mara ya kwanza nimepokea taarifa, yani sikuamini. Yani niliona kama ni labda pengine si yeye. Lakini ndio hivyo, hatuna namna.
Ule ambaye alifariki kwa mazingira gani?
Kwa mazingira ambayo taarifa niliyopata mimi, alivamiwa na majambazi na ikampelekea kuchoma visu na ndio ikapelekea kumtoa uhai wake.
Wewe umefanya naye kazi gani? Kwa sababu umesema ulikuwa mnafanya naye kazi kwa pamoja.
Tuna organization inaitwa Thamani Yangu, tunafanya charity kwa watoto yatima na kusaidia watu wasiojiweza. Tumetangia mwanzo, tangia 2019 tumeanza naye. Season zote za charity tulizokuwa tunazifanya alikuwa bega kwa bega. Misiba ya marafiki zetu ambao walikuwa wakifiwa alikuwa bega kwa bega pia. Kwa hiyo ninamtambua kuanzia siku nyingi pia.